Habari gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kwenye Jahara sehemu ya pili ambako tunakwenda kuzungumza ama kujadili kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuna mgeni ambaye anaitwa Evarist Thomas ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Vote Africa ambao wameandaa bonanza maalum kwa ajili ya uchangiaji wa damu salama. Bonanza lenyewe linajulikana kwa jina la Swahili Africa. Michezo ni mingi ambayo itachezwa, tutakwenda kuzungumza kwa kina kuhusiana na michezo hiyo, lakini pia bila kusahau zawadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa washindi, lakini pia kwa wale ambao watashiriki. Vigezo ni vipi vya kushiriki kwenye bonanza hilo? Utakuja pia kufahamu kuhusiana na hicho. Mimi naitwa Robert Mihayo, kama ambavyo nimekujuza kwamba niko na Evarist Thomas ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha Vote Africa. Evarist, kwanza karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante Mr. Mihayo.
Tukianza kutazama sasa tukiwa tunaelekea kwenye bonanza, hebu kidogo tufafanulie bonanza hili, lakini pia mazumuni ama malengo makuu ya kulianzisha bonanza hili la michezo kwa ajili ya uchangiaji wa damu salama.
Ndio. Okay, sawa. Ya, kama ulivyosema, mimi naitwa Evarist Thomas Owende. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Vote Africa ambayo inahusika na shughuli za kijamii, lakini vile vile inadili na shughuli za uandaaji wa tamasha mbalimbali. Kikubwa kama ambavyo umeintroduce kwamba tuna kampeni ya kuchangia damu, ambapo ndani ya hiyo kampeni ya kuchangia damu tumeandaa tamasha ambayo inaitwa Swahili Bonanza. We kidogo ulikosea pale ukasema Swahili Africa, naona
Swahili Bonanza.
ni Swahili Bonanza.
Okay.
Hii bonanza ambalo tumeliandaa ni kwa ajili ya Waswahili. Na aim ya kuanzisha hii bonanza, kwanza tunashirikiana na Wizara ya Afya chini ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Kwa hiyo tunafanya kampeni ya kuchangia damu, lakini tunapofanya kampeni ya kuchangia damu tumehakikisha kwamba isifanyike tu kwamba watu waje wachangie damu, hapana. Tumekaa chini na wizara chini ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama, tukasema kwamba basi wale wadau watakao kuja kwa ajili ya kuchangia damu, basi tuhakikishe kwamba tunawashirikisha katika program mbalimbali za vipaji, ambazo hizo program ni pamoja na mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa rede kwa wanawake na wanaume. Utashangaa wanaume nao wanacheza rede, watu wamezoea ni wanawake. Lakini vile vile kutakuwepo na mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya kupika, kwa hiyo ni fursa kwa mama ntilie. Lakini vile vile kutakuwepo na mashindano ya kusuka, na yenyewe ni fursa kwa mama zetu, dada zetu, lakini vile vile kwa wanaume wanaosuka. Sasa hivi kazi zote hazina mwanamke wala mwanaume. Lakini pamoja nayo tutakuwepo na tumetoa na fursa kwa wale wenye vipaji vya kuigiza sauti.
Ndio.
Tutakuwepo na program nzima ya kuweza kumpata mwanamke ambaye ataweza kuigiza sauti ya Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo program yetu ipo kama hivyo, itakuwa na activities nyingi sana, na vile vile tumetenga zawadi nyingi ambazo zitaleta tija kwa wadau wote na kwa washiriki.
Sawa, kuna swali hapo mtazamaji anaweza akawa anajiuliza, kwa nini kuigiza sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Maswali yanaweza kawa ni mengi sana, ama kwa sababu Mwalimu Nyerere, Rais Magufuli, Kikwete, Mwinyi pamoja na Mkapa, wapo watu walishafanya hivyo.
Ndio. Ya, ni kweli tunajua yupo Baraka Magufuli, kuna Steve Nyerere, kuna brother ambaye ameigiza sauti ya Jakaya Kikwete, na yenyewe tunajua. Kwa hiyo kwa marais wetu wa kiume waliopita wamepata watu wa kuigiza sauti zao almost wote, na hizi kazi wamefanya sana sana wanaume. Hatujapata kusikia mwanamke au mtoto wa kike au kijana wa kike akiweza kuigiza sauti ya rais wa kiume. Sasa kwa sababu sasa hivi tunaongozwa na jemedari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo sasa hii ni platform kwa vijana wa kike, kwa wale ambao wana vipaji, basi tumetoa platform kuhakikisha kwamba wapate nafasi ya kuweza kuigiza sauti ya Mama Samia Suluhu.
Ya kuigiza.
Kwa hiyo tunategemea Bonanza itafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu.
Sawa, bonanza linaanza lini? Okay. 12.
Okay.
Kwa hiyo ni mwezi ujao, tuna kama wiki mbili zimebaki kuelekea kwenye bonanza. Kwa hiyo si kipindi ni kipindi kifupi kimebaki kwa ajili ya kuchuana katika tamasha la Swahili Bonanza. Ya, kwa hiyo ni fursa kwa wadau na kwa jamii, tunawaalika, na vile vile tumeweka utaratibu mzuri kwa ambaye atahitaji kutufikia na kushiriki katika hii bonanza.
Kushiriki. Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, niko na Evarist Thomas ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Vote Africa ambayo ni kituo ambacho kinajihusisha zaidi na mambo ya kijamii, lakini sasa hivi wamekuja na kitu ambacho kinaitwa Swahili Bonanza. Swahili Bonanza ni kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Vigezo ni vingi ambavyo unapaswa kuvifuata kwa ajili ya kushiriki. Sasa twende tukafahamu kwamba bonanza hili kuna vigezo gani mtu ili ashiriki lazima akitimize.
Okay, sawa. Sisi kwa vigezo ambao tumeweka katika hii tamasha la Swahili Bonanza si vingi, ni vichache tu. Kigezo cha kwanza tu kwamba uweze kuwa umetimiza miaka 18 na kuendelea. Sawa, hicho kigezo cha kwanza. Lakini kigezo kingine ni kwamba sisi tunahitaji tu uwe na kipaji chochote. Lakini vile vile tumetoa fursa kwa hata kwa wale ambao hawana vipaji. Tuna michezo mbalimbali ya kukimbiza kuku, kukimbia na magunia, havihitaji vipaji. Vile ni kitu mtu yeyote anaweza kafanya. Lakini mpira
Kimbia na gunia kama kipaji vile.
yeah. Sawa. Lakini kucheza mpira miguu ni kipaji. Kama huwezi kucheza mpira, kama hauna kipaji hicho, ni ngumu kidogo kushiriki katika hiyo tamasha. Kwa hiyo kwa wachezaji wa mpira, na by the way tumeiweka kwa namna ya pekee kwamba tunaalika timu mbalimbali, ambapo katika hivyo vigezo tumeshirikisha timu mbalimbali ya vyuo vikuu, timu kutoka kwenye taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali, lakini vile vile tutakuwa na timu ya maveterani, sawa. Lakini vile vile pamoja nayo tutakuwepo na timu za mtaani kwa ya jamii kwa ujumla.
Sawa, unajua maveterani ni wengi.
Ndio, ndio.
Yeah, kuna maveterani ambao ni timu ya magolikipa maveterani, lakini pia wachezaji wa zamani wako, pia maveterani wengine ambao wamestaafu tu kutoka kwenye taasisi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyinyi ambao mtatumia ni maveterani wapi hao?
Wote tunawajumuisha, yaani wale wakongwe ambao wameshashiriki katika mipira kwenye timu mbalimbali, lakini wamestaafu, lakini bado wanapenda kushiriki katika michezo ya.
Kucheza.
Kwa hiyo ni program ambayo ni program shirikishi kwa watu wote. Lakini pamoja na hayo tutakuwepo na nani shamra shamra asubuhi kwa hizi jogging clubs.
Sawa, ngoja tutakuja kuangazia kuhusiana na namna ambavyo zoezi litakwenda.
Ndio, ndio, ndio.
Tumedokeza dokeza tu michezo ambayo itashiriki kwamba kutakuwepo kukimbiza kuku.
Ndio.
Hebu tuambie michezo kwa ujumla sasa, tukianza kuorodhesha mmoja baada ya mwingine, ili pia anayetutazama pamoja na kufuatilia kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam naye afahamu kwamba anaweza akaingia kwenye mchezo gani.
Okay, sawa. Katika hii program tumeseti michezo. Cha kwanza kabisa tutaanza na michezo ya mipira ya miguu. No. Tutaanza na jogging clubs. Tu wale watakuwepo kuanzia asubuhi mapema sana, ni kukimbia ile tunasemaga ni mwendo wa pole, sawa?
Wale wakata upepo.
Sio mwendo wa fast ambao unawahi kuchoka, no, mwendo wa pole. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya michezo ambayo tumeiweka kwamba tunaalika timu zote ambazo zina program za kukimbia jogging clubs zile tuweze kualika na waweze kushiriki katika michezo nani katika tamasha la Swahili Bonanza. Na wapo ambao tayari wameshaanza kujisajili, tumeshaanza kuwasajili kwa ajili ya kushiriki katika hiyo kampeni. Lakini kingine tutakuwepo na mchezo wa mpira wa miguu. Ni mashindano by the way, kwa sababu tumeweka zawadi. Kwa hiyo watu wanakuja kushindana, wanapata zawadi, wanaenda kuikumbuka hii tamasha. Lakini pamoja na hayo tutakuwepo na mashindano ya kupika kwa babalishe na mamalishe, yani mama ntilie kwa ujumla, lakini vile vile na baba zetu ambao wanafanya biashara ya chakula. Kwa hiyo hatujailimit kwamba tumeweka kwa kina mama tu. Lakini pamoja na hayo tutakuwepo na mchezo wa mashindano ya kusuka. Tunahitaji tupate watu wanapenda kusukwa staili mbalimbali, lakini sasa tunatoa fursa kwa wajasiriamali wa kina baba, wa kina mama, wa kina dada wanaosuka, vijana. Hii ni platform kwao. Kwa hiyo tutakuwepo na Na mashindano ya kusuka tunaita Suka Challenge. Lakini vile vile tutakuwepo na vazi la Kiswahili. Hii kidogo nilisahau sikulisema. Vazi la Kiswahili hapa tunaenda kushindanisha vijana wetu wa kike. Hii kidogo ni program ambayo imetoa fursa kwa vijana wa kike, lakini vile vile kwa washonaji, maana wale ndo madesigner. Tunahitaji mtu ambaye au watu ambao wataweza kudesign vazi ambalo linaendeana na tamaduni ya Mtanzania, tamaduni ya Mswahili, lakini vile vile inaendeana na yani vazi nadhifu yenye staha ambayo ukivaa inakustiri vizuri na au mshangao kwa watu wengine. Ya, hauleti shock kwa watu wengine kwamba huyu amevaaje, mbona hili vazi ni la ajabu. Pamoja na hilo tutakuwepo na shindano la kuigiza sauti ya Mama Samia kwa vijana wetu. Hii kidogo tumeilimit, sio kwa wanaume, ni kwa wanawake tu, kwa vijana wetu wa kike. Kwa hiyo ni platform kwao kujisajili, lakini vile vile kushiriki katika hii kampeni na hii program, kwa sababu ni tamasha la vipaji. Yaani ndani ya kampeni ya kuchangia damu, lakini vile vile ni tamasha la vipaji. Kwa hiyo ni fursa kwa wale ambao wanakuwa wangependa kupata nafasi ya kushiriki katika hii program. Ya, hivyo.
Bana sawa, tutazame pia kuhusiana na zawadi. Mshindi wa kwanza kwenye kila mchezo ataibuka na nini?
Ndio. Okay, kwenye zawadi hii tumeiweka katika mabano kidogo kwa sababu tumeona tukiweka mapema watu kuna wengine wanaweza wakatamani waje kushiriki leo leo kwa sababu ni zawadi nono. Kwa hiyo yenyewe tumeiweka kwamba wiki moja kabla ya event, kabla ya tamasha, ndipo ambapo tutafanya matangazo rasmi na kuweka wazi kuhusiana na zawadi. Kwa hiyo nategemea Mlimani TV mtatupa nafasi tena ili tuje tutangaze zawadi rasmi, kwa sababu zawadi tumepata kwa wadau mbalimbali, lakini bado tunaendelea kupata kwa wadau wengine. Kwa hiyo tunaogopa kuitangaza mapema kwa sababu bado hatujaikamilisha.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ulikuwa bado hujajisajili, bado wakati upo mpaka Disemba 16 ndiko ambako mashindano hayo yanakwenda. Ni bonanza ambalo ni la Swahili Bonanza kwa ajili ya kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa watu ambao wanakuwa na uhitaji wa damu. Sasa wewe unatamani kushiriki pia, hapa tunakwenda kufahamu kwa namna ambavyo unaweza kumpata Evarist Thomas ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Vote Africa. Lakini pia mawasiliano ni kitu cha msingi, lakini pia kuna watu ambao pia inawezekana wakawa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini wanatamani kushiriki.
Yeah. Okay. Yes, alafu uzuri ni kwamba hii programu yetu tumeifanya kwanza location na nadhani hatujaitaja.
Yeah.
Kwanza wajue kwamba kampeni hii au tamasha la Swahili Bonanza litafanyika wilaya Ilala, Pugu Kona. Pugu Kona ni barabara ya kwenda Chanika au Kisarawe.
Ni karibu na Chanika.
Kwa hiyo pale mataa pale uwanja uko pale pale. Kwa hiyo katika viwanja vya Pugu Kona pale ndipo ambapo zoezi zima na tamasha litafanyika siku hiyo. Kwa hiyo watu wasisahau. Na vile vile kama ulivyouliza kwamba kwa wale ambao hawako Dar es Salaam lakini wako maeneo ya jirani, kwa mfano kama mkoa wa Pwani, sawa?
Wako maeneo ya jirani kama Kibaha, Mkuranga.
Mkoa wa Pwani ukiangalia Kisarawe ni sehemu ambayo iko jirani kabisa na Pugu. Yaani ukitoka Pugu tu mita chache tu unaingia Kisarawe. Kwa hiyo ni watu ambao tuna imani wilaya ya Kisarawe watashiriki kwa wingi zaidi. Lakini vile vile wilaya za jirani na mkoa wa Dar es Salaam tunakaribisha wenye vipaji, vijana wote na wadau wote wapenda michezo waweze kushiriki katika hii kampeni na katika hii tamasha la kuweza kuinua vipaji. Kwa hiyo namna ambavyo tutapatikana sisi ni kupitia mawasiliano. Kwa nitaji namba ya simu kwa ajili ya kurahisisha kwa watu watakaotaka kujua maelezo vizuri zaidi.
Yeah.
Ni napatikana kwa 0621 666 030.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu pia wanatufuatilia, wanapatikana huko.
Kwenye mitandao ya kijamii ni tunatumia Vote Africa 1, yani ni moja ya namba.
Okay.
Ni VOT Africa, Vote Africa 1.
Moja.
Sawa, maswali ni mengi sana kuhusiana na damu salama, lakini pia michezo.
Kwa hiyo hapo ndo tunapatikana. Ndio.
Kwa nini bonanza la michezo lakini pia inahusisha na jamii? Yaani kwa nini mmechagua michezo kwa ajili ya kupata ile damu salama?
Okay, kama tulivyosema kwamba Vote Africa inadili na program za kijamii sana, na katika hizi program za kijamii tumekuwa ni wadau wa karibu sana na Wizara ya Afya kitengo cha damu salama, na tumefanya nao kazi kwa karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo hii si kampeni yetu ya mara ya kwanza, tumewahi kufanya, lakini vile vile tupo kwenye mwendelezo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi tumeona kwa sababu kuna changamoto na kuna upungufu wa damu katika mahospitali mbalimbali nchini.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo inaenda kufanyika, ambapo tumeweka programu ya kuchangia damu kwamba kwa ajili ya kuokoa uhai na kuokoa maisha ya watu. Kama ambavyo kauli mbiu ya damu salama inasema kwamba changia damu, okoa maisha.
Okoa maisha.
Kwa hiyo tunaenda kuokoa maisha ya watu, na tungependa watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuchangia damu, kwa sababu unajua ili huwezi kuiona umuhimu wa hii swala, lakini ikikukuta au ikikuta ndugu yako ndipo ambapo utaona changamoto ya uchangiaji wa damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uchangiaji wa damu ni jambo la muhimu sana, na elimu imeenda lakini haijafikia watu wengi, haijafikia watu wengi.
Bado haijatosha.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya ambapo ya kutoa elimu, lakini vile vile ya kuhamasisha jamii ili waweze kujitokeza kwa ajili ya kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu.
Sawa, baada ya Disemba 16, zoezi hili ni endelevu hata nje ya Dar es Salaam ama pengine mmeliandaa kwa ajili ya hiyo Disemba 16
Hili zoezi ni endelevu na itafanyika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, na baada ya hapo tutaenda mikoani. Kwa hiyo ni zoezi endelevu ambayo tumeshaipanga kwamba baada ya Disemba 16 basi tuta announce tarehe na mwezi mwingine ambapo tutaenda na wilaya nyingine ambayo tutaenda kufanya hii kampeni na hii tamasha kwa ujumla.
wilaya nyingine? Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndio nafungulia TV yako, tupo kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ambacho tunaangazia kuhusiana na taarifa za kimichezo. Leo hii tuko na mgeni ambaye ni Evarist Thomas, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha Vote Africa. Tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo wamejiandaa kuelekea kwenye bonanza ambalo ni Swahili Bonanza, lakini yako mengi ambayo ni ya kujiuliza. Siku hizi mara kadhaa tumeshuhudia mabonanza mengi yanajitokeza Evarist, lakini kundi kubwa la watu wenye mahitaji maalum linasahaulika.
Ndio.
Pengine nyinyi mmeplani kufanya michezo yoyote kwa watu ambao wana mahitaji maalum, nikimaanisha watu wenye ulemavu?
Okay, sawa. Watu wenye ulemavu katika hii program na katika yale maeneo ya ambayo tuliainisha hii michezo, ni watu ambao tumehakikisha kwamba tutawashirikisha katika hii program.
Mm.
Lakini sana sana tulichokuwa tunafanya, kwa mfano nilikuwa niko na mazungumzo ya karibu na rais wa watu wenye ulemavu, rais wa michezo anaitwa Mr.
Mm. Mm. Mm.
Peter Sarungi. Nime shirikisho ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, ndio.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo tuna mazungumzo ya karibu na kuangalia jinsi gani ambavyo tutawashirikisha hao watu waweze kushirikishwa katika hii program. Kwa hiyo ni sehemu ya watu ambao ni muhimu sana katika hizi program. Kwa hiyo tuna imani na wao tutakuwa nao katika hii campaign kwa ujumla.
Sawa, neno lako la mwisho tukiwa tunaelekea kufunga kwa Watanzania, watazamaji wote wanaokufuatilia hivi sasa.
Okay, ni kitu ambacho ningependa kuwashirikisha wadau wa michezo na Watanzania kwa ujumla ni kwamba maisha ni furaha, na furaha inapatikana wapi?
Mm.
Kupitia michezo mbalimbali. Kwa hiyo tungependa waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuonyesha furaha zao kupitia vipaji vyao, lakini vile vile kupitia tamasha ambao tumeandaa kwa njia ya michezo mbalimbali.
Mm.
Ya, hayo ndo ningependa kuwashirikisha.
Asante kwa wewe ambaye umechagua Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama sehemu pekee ya wewe kukupata taarifa mbalimbali, lakini pia tukiwa tunakuburudisha bila kusahau kukujuza kwa kina kuhusiana na zile ambazo zinaendelea. Hii ilikuwa ni Mlimani Leo Asubuhi, lakini kipengele cha Jahara sehemu ya pili, ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na michezo, kuhusiana na Swahili Bonanza ambayo imeandaliwa chini Ya Vote Africa ambao wao wanajihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii. Swahili Bonanza ni kwa ajili ya kuhakikisha wanapata kuchangia damu salama kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wote ambao wanakuwa wana uhitaji. Mimi naitwa Robert Mihayo na kuacha na kauli mbiu ambayo ameizungumza mgeni wangu, amesema maisha ni furaha, changia damu.